Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes bwana, kama kuna mmoja alikuwa akihisi kwamba swala la Diamond Platnumz na Zari linaweza likamalizika hivi karibuni, basi sahau kabisa, kwa sababu kila ambapo mwisho wa kitu unatokea, basi amini kabisa kwamba kuna mwanzo ambao unakuja. Sasa mwanzo wa jambo hili naweza nikasema kwa sasa hivi ni kwamba Tiffah amemuhitaji baba yake aweze kuelekea huko nchini Afrika ya Kusini. Sasa kama ambavyo tunatambua kabisa kwamba Tiffah ni moja ya watoto pendwa kabisa katika hii familia, na pia vile vile mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa ni moja ya wazazi ambao wanapenda sana kuwasikiliza watoto wao pale ambapo wanahitaji kitu, basi na yeye hukifanya. Sasa Tiffah amemuhitaji baba yake aweze kuelekea huko nchini Afrika ya Kusini kwa sababu amemkumbuka, na wote tunatambua kabisa kwamba swala la Tiffah na Diamond Platnumz ni swala nyeti kidogo. Lakini pia vile vile na kukumbusha tu kwamba Tiffah ndiye ambaye aliweza kufanya mpaka mama yake ambaye ni mrembo huyo bibie Zari the Boss Lady akaweza kuja nchini Tanzania, licha ya kwamba alikuwa amekwisha jiwekea viapo na kusema kwamba asingeweza kukanyaga kabisa au kwa maana ya kuweza kuja kwa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini Tiffah aliweza kulifanikisha hilo na mama yake akaweza kuja nchini Tanzania na akaweza kufika kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa hapo unaweza ukagundua kabisa kwamba Tiffah ana nguvu kubwa zaidi, na hivyo ndio maana hata swala la baba yake linakuja kuonekana ni rahisi sana. Na sasa Diamond Platnumz atakwenda kuonana na Zari. Kuna jambo hapa nataka ulitambue, kwa sababu kuna taarifa tuliweza kuzipewa na baada ya kupewa taarifa hizo basi tukawa hatuna uhakika nazo, lakini kutokana na hili naweza nikasema huenda labda ikawa ni plankies. Sasa kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na kuwa mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Ya bwana, jambo hilo sasa naweza nikasema watu wanaendelea kuuliza au kuna mchezo ambao unachezwa ili tusiweze kuelewa nini hasa point ambacho kitu kinaenda kutokea, kwa sababu kutokana na ishu hii kulikuwa kuna taarifa ambazo zilikuwa zikidai kwamba kuna mahusiano yapo ya chini zaidi, na moja ya kitu ambacho kimefanyika hivi karibuni ni swala ambalo Uncle Shamte ambaye kwa sasa ni baba mlezi wa Diamond Platnumz aliweza kuthibitisha jambo hilo, na wengi wakaendelea kubisha na kusema kwamba kuna nyakati Uncle Shamte amekuwa akitoa taarifa ambazo hazina ukweli ndani yake. Sasa Matukio Online TV tuliweza kupiga kambi na kuweza kufuatilia ukweli wa jambo hilo, na mwisho wa siku naweza nikasema tuliweza kugundua kwamba kweli kuna vitu ambavyo vinaendelea baina ya wawili hao. Lakini ukiachana na hivyo basi kuna jambo lile ambalo lilikuwa likiendelea kwamba Diamond Platnumz baada ya Zari kuweza kuja nchini Tanzania na watoto wake, kuna baadhi ya maeneo aliweza kuwapeleka, maeneo ambayo inasemekana kabisa kwamba mtu mwingine asingeweza kupelekwa, kwa maana tumeweza kuona kuna watoto wa Diamond Platnumz kama Dailani hajaweza kufanyiwa hivyo. Lakini kwa nini tu pale ambapo waliweza kufika watoto hawa kutoka huko nchini Afrika ya Kusini ambao kiukweli Mama Dangote amekuwa akiwaita Watandare. Sasa hapa ndipo ambapo kuna kitu ambacho unakuja kujifunza. Ina maana kwamba Diamond Platnumz kuna kitu ambacho bado anakihitaji kwa mrembo huyo, na hata kuweza kuwapeleka maeneo mbalimbali na hata katika makampuni ambayo yeye tayari amekwisha ingia ubia aliweza kuwapeleka, na hili lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa likiendelea kuonesha mshikamano kwamba yeye bado kuna kitu anakihitaji, kwa sababu moja ya siri ambazo huzifahamu ni kwamba Zari ni moja ya wanawake ambao siku zote wamekuwa wakipambana ili kuweza kuhakikisha career zao zinakuwa nzuri, na pia vile vile wanakuwa wanaendelea kujitengenezea kipato na kuingiza fedha nyingi zaidi. Sasa jambo hili la Diamond Platnumz kuweza kuelekea nchini Afrika ya Kusini, ndipo maswali yanakuja kuwa mengi. Je, inawezekanaje sasa kwa mara ya pili Diamond Platnumz anakutana na mrembo huyo? Kwa mara ya kwanza, hata kama bado ulipewa taarifa ya kwamba wawili hao walikuwa wakifanya mambo yao kwa maana ya kupasha kipolo na vitu kama hivyo, watoto mjini wakiitwa watoto mjini wakisema kwamba wawili hao walikuwa wakinyanduana, na uliweza kubisha. Sasa Diamond Platnumz Simba anaelekea huko huko, naamini kabisa kwamba atakuwa huru na ataweza kufanya mambo yake kwa siri zaidi, lakini pia vile vile kwa sababu huko kutakuwa hakuna mapapalazi wengi kama vile ambavyo Tanzania wanaamini kabisa kwamba kuna baadhi ya wachawi ambao wanawaingizia masuala ambayo hayaeleweki. Sasa.
Sasa Simba akielekea huko, amini kabisa kwamba swala la upashaji wa kipolo litakuwa ni jambo ambalo ni rahisi zaidi, na pia vile vile itakuwa Simba amerahisishiwa kazi. Kwa nini naweza nikasema? Kwa sababu kuna ile kauli walisema kwamba kama umekuwa na katika mahusiano na pia vile vile mahusiano yako yakakosa nguvu na hata kuachana, lakini mliweza kupata watoto, watoto wanayo nguvu kubwa zaidi ya kuweza kurudisha mahusiano hayo, na hivyo basi mkaendeleza pale ambapo mlikuwa mmeishia. Kiupande mwingine mimi naweza nikasema Simba anayo nafasi kubwa zaidi kwa sababu inaonekana kabisa kwamba wawili hawa bondi yao ilikuwa ni nzuri, lakini pia vile vile muunganiko wao ambao uliweza kuwaunganisha wawili hao uliweza kuzaa matunda kama hivi ambavyo tunaweza kuona Tiffah pamoja na Nillan ni watoto pendwa zaidi. Hata Mama Dangote mwenyewe analitambua hilo na anaamini kabisa kwamba yeye wajukuu zake pendwa wa muda wote ni wapo huko nchini Afrika ya Kusini, hilo halipingiki. Sasa mambo yamekuwa yakienda tofauti kidogo kwa sababu wawili hao licha kuwa walikuwa wametengana kidogo, lakini kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakihitaji kuweza kuona wawili hawa wanakuwa katika mahusiano tena kwa mara nyingine. Mimi naweza nikasema mahusiano yao yaliwa inspire watu wengi zaidi, lakini pia vile vile yalikuwa yakifuatiliwa na watu wengi pia vile vile, kwa sababu wanaamini moja ya couple gold ambazo zilikuwa zikifanya poa zaidi kwa kipindi hicho, na kabla ya kuachana mwaka 2018 tarehe 12 ya mwezi wa pili. Hapo ndipo ambapo watu waliweza kuamini kabisa kwamba kweli watu hawadumu siku hizi, na mambo kama hayo yalipotokea basi kulikuwa kuna sintofahamu kidogo, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kila kitu kiliweza kumalizika na mambo yote yalikwenda kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa. Sasa kama Zari aliweza kuja nchini Tanzania na hata kuweza kumaliza sintofahamu zake na kuweza kufikia kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na sasa Simba anakwenda huko nchini Afrika ya Kusini, jiulize nini kinakwenda kutokea, kwa sababu mambo kama haya huwa yanatokea mara chache sana, na mimi naamini yakitokea basi kuna jambo ambalo linakwenda kufanyika, na ninaamini katika hili kwamba kuna siri nzito ambayo inaendelea baina ya wawili hao, licha ya kwamba kuna ukimya ambao wameendelea kuuweka na hata kuweza kuzuia na kusema kwamba hawapo katika mahusiano, lakini ukweli ni kwamba watu na wataalamu wa mahusiano wanakwambia hakuna kitu kama hicho. Lazima Diamond Platnumz na Zari kuna kitu ambacho wanakifanya, lakini kuhofia watu basi wanaogopa kidogo mambo ili asije kuharibika kabisa au kuweza kuletewa mbu kama ambavyo aliweza kuletewa, kwa sababu wanakwambia jini mkatakamba siku zote amekuwa akifanya kazi yake vyema, na hivyo basi mambo kama hayo lazima yatokee na yaendelee ili kuweza kumaliza kila kitu. Wengi wamekuwa wakitoa maoni yao na hata kuweza kuwaombea na kusema kwamba wanatamani sana waweze kurudiana ili mambo yaweze kumalizika. Kiukweli, kiupande wangu naweza nikasema jambo hilo wamekuwa wakilizungumzia mara kadhaa, na hivyo basi limekuwa likipata nguvu kubwa zaidi, na mimi nasema ikitokea wamerudiana basi kila mmoja atafurahishwa na jambo hilo, lakini pia vile vile ataendelea kuenjoy kwa sababu hawa watu wamekuwa na ushawishi mkubwa. Sasa nini maoni yako endapo Diamond Platnumz atatua nchini Afrika ya Kusini, unahisi nini kitatokea? Kabla ya yote naweza nikasema pia vile vile kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.